Wow, mpendwa mtazamaji ambaye uko pamoja nasi kwa wakati huu, na leo basi tukiwa hapa tuna mambo mazuri ambayo pia tumekuandalia, lakini pia nina jopo la watumishi wa Mungu ambao wanatumika chini ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na hapa tutakuwa na mazungumzo mazuri tu ambayo pia yatakufanya wewe usiondoke kando ya televisheni yako, na muda si mrefu nitaweza kuwapa nafasi nzuri ya watumishi wa Mungu, maana leo nimebahatika kuwa nao katika studio hizi za GeorDavie TV. Basi kwa kuanza, ninawapa nafasi nzuri ya kuweza kujitambulisha, lakini kwanza mimi ninaitwa Christina Ndagire. Karibuni watumishi kwenye kipindi cha Jukwaa la Watumishi, na leo tutasikia mambo mazuri sana kutoka kwa watumishi wa Mungu. Alafu leo basi nimebahatika kuwa na wachungaji pastors ambao niko nao hapa. Karibuni sana.
Tina.
Na labda sasa kwa kuanza kipindi chetu cha Jukwaa la Watumishi, tuwapate nafasi ya kuweza kujitambulisha. Karibu.
Sana. Kwa jina naitwa Elizabeth Humphrey, ni mchungaji katika huduma ya Ngurumo ya Upako.
Sawa kabisa. Niko na mtumishi wa Mungu mwingine hapa, unaitwa nani?
Asante. Kwa jina naitwa Paul Mkumbo, mchungaji nayetumika chini ya Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Amen.
Na mtumishi mwingine.
Asante sana, nashukuru. Mi naitwa Zimani Gervas, mchungaji.
Na leo hapa ninataka tufanye mazungumzo pamoja nanyi kupitia kipindi hiki cha Jukwaa la Watumishi. Kuna jambo ambalo nilikuwa nalitafakari sana, najiuliza, lakini nikasema kwa sababu tuko na watumishi wa Mungu na wao wataweza kuzungumza, na jambo lenyewe ni kwamba tunataka kujua nyinyi ni watumishi wa Mungu ambao mmemfuata Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwa muda mrefu sana, na mmeona kazi ambazo Mungu anamtumia nazo, na amekuwa mnyenyekevu mwenye upendo wa kuweza kuwahudumia watu kwa moyo wake wote. Na tumedhihirisha, tumeona pia ule upendo anaofanya kwa watu ambao wanamjia mbele yake wakiwa hoi, wamechoka, wamekata tamaa. Sasa kwa sababu nyinyi ni watumishi wa Mungu na mmekuwa naye kwa muda mrefu, mnaweza mkazungumziaje ile nguvu ya Mungu anayotumika nayo Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie katika muda mliokuwa naye? Mnaweza mkaizungumziaje nguvu hii kwa mtazamaji wetu ambaye sasa hivi anaangalia kipindi cha Jukwaa la Watumishi? Labda nikianza kwako Pastor Liz.
Kushukuru na pia ninamshukuru mtazamaji. Umeuliza kwamba ni namna gani na tuna uzoefu na nguvu hii anayotumika nayo mtu wa Mungu. Mimi huwa ulipoongea hapo nikawaza kwamba tangu kale wakati maandalizi ya Yesu Kristo yanafanyika, Mungu aliwatumia manabii. Na hata leo tunapomwongelea nabii mkuu ambaye Mungu amemweka kwenye taifa la Tanzania, mimi nasema ni prophet is a prophet. Prophet is profit. Yani nabii ni faida katika maisha yetu tulionayo. Kutokana na uzoefu ambao tunaupata siku baada ya siku kupitia yeye, tumejikuta tunajifunza kuishi katika nguvu ya Mungu anayotumika nayo. Na ile nguvu inasababisha mabadiliko yasiyo ya kawaida katika maisha yetu. Na sisi tumekuwa sehemu ya kuipeleka maeneo mengine. Tumeweza kuiapply hii nguvu ya Mungu ambayo nabii mkuu anatumika nayo, ikaenda kwenye biashara, imeenda kwa watoto, imewasindikiza mpaka watoto mashuleni. Inawalinda, inawapa ulinzi usiokuwa wa kawaida. Na tunapoongea mahali hapa sisi leo, hebu tumtazame Elia na mwanamke mjane wa Sarepta.
Yeah.
Alipoenda pale, Mungu kwanza alimwagiza anywe maji ya kijito fulani. Baadaye akamwambia kunguru atakuletea chakula. Lakini baadaye tulipoendelea mbele, Mungu hakutaka Elia aendelee kulishwa na kunguru. Alidhamiria Elia anapaswa kulishwa na mwanadamu kama yeye, mwanadamu amini nguvu ya Mungu kupitia yeye. Yaani ndipo pale akachukua hatua ya kumwagiza aende kwa mjane wa Sarepta. Na tukizungumza habari hii, alienda kwa mjane asiyekuwa na kitu chochote, sio mjane tajiri. Mjane ambaye iliongelewa kwamba kwenye chupa yake ya mafuta yalikuwepo, lakini yalikuwa kidogo sana. Kwenye pipa lake la unga ulikuwepo unga, lakini ulikuwa ni kidogo sana. Sasa tunajifunza kwa nini anaenda kwa mtu mwenye kidogo. Kwa nini asingeenda kwenye mtu kwa mtu mwenye vingi? Kwa nini Mungu alimsukuma aende kwa mtu ambaye ana kidogo kwenye maisha yake? Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba hii nguvu ilikuwepo tangu miaka ya nyuma iliyopita, na leo hii inajidhihirisha kwenye maisha yetu kupitia yeye.
Ina maana anawavuta watu wengi, masikini, matajiri, watu wenye uwezo wa namna zote. Wanapokuja mbele yake wanapata ile faida. Ndio maana tunasema prophet is profit kwenye maisha yetu, kwamba yeye ni faida kwenye maisha yetu.
Sawa kabisa. Hiyo ni sehemu mojawapo, lakini bado niko na watumishi wa Mungu, labda tuweze kumsikia mchungaji hapa. Karibu.
Asante sana Christina. Mimi na furaha sana. Ni nini tumejifunza kupitia nguvu ya Mungu ambayo nabii mkuu anatumika nayo? Sasa sisi kama watumishi ambao tuko chini yake tumejifunza mambo mengi sana. Tumeona jinsi ambavyo Mungu ameweka nguvu ya Mungu ndani ya maisha yake, na ile nguvu ya Mungu ambayo iko kwenye maisha yake imefanya mambo makubwa na ya ajabu. Unajua manabii wanatumika katika ishara, ajabu na miujiza. Kwa hiyo tumedumu kuona hata kwa baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ukizingatia ya kwamba alidumu kutufundisha kwamba manabii waliopita walitumika katika upako wa Alfa, lakini yeye katika kizazi hichi amekuja kutumika katika upako wa Omega. Kwa hiyo tumedumu kuona jinsi ambavyo Mungu anamtumia na nguvu ya Mungu ambavyo iko ndani ya maisha yake, na ameachilia na kwetu sisi pia. Kwa hiyo hilo linatusaidia sisi kuona kazi ambazo Yesu Kristo alifanya. Yesu Kristo alitumika katika nguvu ya Mungu, ambayo ile nguvu ya Mungu iliponya wagonjwa, ilifufua wafu, viwete walitembea, mabubu walizungumza, viziwi walisikia. Sasa same applies kwake. Tume experience hicho kitu kwake kwamba ile nguvu ya Mungu ambayo Yesu Kristo alitumika nayo ndio ametumika nayo baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie.
Sawa kabisa. Haya ni mambo mazuri ambayo kwa kweli mtazamaji wetu ambaye unaangalia hapa, tunaendelea kuangalia ni jinsi gani watumishi wa Mungu ambao niko nao mahali hapa wameweza kujifunza ama kuiangalia mambo ambayo baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amedumu kuyafanya na kuwafungua watu mbalimbali. Maana tunaweza tukasema ni maelfu ya watu ambaye amedumu kuwafungua kwa upendo. Labda nikirudi kwako mchungaji, nawe hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Asante sana Tina. Kwanza kabisa mimi nataka niseme katika kama alivyosema mtumishi Elizabeth, mchungaji, ya kwamba serikali ya ufalme wa mbinguni au nguvu ya Mungu ilitembea na manabii. Wakati manabii wanafanya kazi ya Mungu, walikuwa wanatembea na ufalme wa Mungu. Ile limejulikana wazi kwa walipokuwa wakitembea na ufalme wa Mungu, watu walikuwa wanafunguliwa, watu walikuwa wanawekwa huru. Kwa hiyo kupitia hapo tumejifunza vitu vingi sana, na mpaka saizi tumeona watu wengi sehemu mbalimbali wanakotoka, watumishi mbalimbali wanakuja wanachukua nguvu ya Mungu, wanaenda kutumika nayo. Kwa sababu gani? Manabii walipewa majukumu makubwa sana ya kuweza kutembea na impartation pia ya kuweza kuachilia wengine nguvu, yani nguvu ya Mungu, kuambukiza ile nguvu ya Mungu, wakaenda wakatumika na watu wakabadilika na wakaenda kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo umuhimu wa kutaka kuzungumzia juu ya nabii au jinsi ambavyo kazi zao walizokuwa wakizifanya kwa kweli zilikuwa ni kazi kubwa. Ikiwa nabii alikuwa anaweza kutamka neno mahala fulani na kitu kikatokea, ina maana kulileta watu kuamini na kuweza kuanza kupokea au kuamini zaidi na kwenda kumjua Yesu kupitia wao ambao jinsi walikuwa wamembeba Yesu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuishika nguvu ya kinabii, kwa sababu sisi tumekuwa na experience nayo, na tunavyokueleza ni kwamba ni sahihi kabisa kwamba nguvu hii tume experience nayo, hata sisi tumetembea nayo na tunaendelea kuwagusa na wengine kupitia nguvu hii hii ili waweze kuijua zaidi nguvu hii ambapo tumejifunza kupitia nabii mkuu.
Basi mtazamaji, tunaendelea hapa katika mazungumzo mazuri sana nikiwa na wachungaji hapa ambao wanatumika chini ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na unasikia jinsi wanavyoendelea kuzungumza kwamba wanajifunza nini na wameiangaliaje nguvu ya Mungu ambayo anatumika nayo baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Mbali na hapo, tumeona pia wamama wengi, vijana, wazee wakiwa wana hamu sana kuja mbele ya Nabii Mkuu ili aweze kuwatatulia matatizo yao, na wengine tumeona kwamba wanakuwa na ile shauku kiasi ambacho hata wanashindwa kujizuia, wanatamani kumuona kwamba baba uko wapi, nabii mkuu yuko wapi, mwanangu mgonjwa, mwanangu, yani mpaka wanakuwa na ile hali ya kufikiwa katika ile hali ya matatizo, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Sasa kwa mfano tunapokuwa tunaangalia jinsi Mungu anavyomtumia na wale watu pia wametoka katika makanisa ambao hawajaiona nguvu ambayo anatumika nayo Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr.
Yes.
GeorDavie. Sasa tunaweza tukamtofautishiaje mtazamaji wetu kwamba nguvu hii ni nguvu ya namna gani, ambapo papa tumeona watu wengine wakitoka katika makanisa mengine sehemu mbalimbali mpaka wengine nje ya nchi wanakuja kuifuata ile nguvu. Labda mnaweza mkaizungumziaje kwamba ni nguvu iliyozidi zaidi au ni ya namna gani? Karibu.
Tina, umeuliza kitu kizuri sana. Unajua mimi binafsi nina uzoefu kwamba nimesimama mbele ya mtu wa Mungu kwa takriban sasa miaka 11.
Ndio. Wow.
Na tangu nimeanza kusimama kwenye uwepo wake, nilikuja kugundua kwamba yeye ni mtu aliyejikubali.
Ndio.
Yeye kwanza hakutaka kuwa wa kawaida.
Ndio.
Na kwenye maisha unavyokataa kuwa wa kawaida ndivyo Mungu anavyokuweka juu.
Yes.
Kwa hiyo tunapoongelea habari zake nabii mkuu, sio kwamba hawako manabii wengine. Wako wengine walikuwa wanaitwa mitume na manabii, wako wengine ambao baada ya nabii mkuu kuinuka katika taifa la Tanzania wameinuka manabii wengine. Lakini sasa hapa tunazizungumzia kazi zake. Unajua sisi hata Biblia hatusomi hapa. Mimi naomba mtazamaji wangu unayetazama, wewe fungua tu Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, soma yote, utapata mwelekeo tu wa kitu tunachokizungumza kwamba manabii hasa ni watu Mungu aliwakusudia kubadilisha maisha ya wengine. Lakini sasa tukirudi kwa nabii tuliye naye kwenye taifa la Tanzania, amegusa maisha ya watu wengi. Na injili ya kinabii mimi nasema ni injili iliyojaa uhai. Na mara zote anaposimama katikati ya maisha yetu, mimi nimeuona uhai. Kama ambavyo Yesu nguvu zilimtoka akiwazirisha wanadamu kwamba mimi sio wa kawaida, kwamba alisimama kwenye kaburi la Lazaro, Lazaro akatoka nje. Alikuwa amesimama kwenye nafasi ya kinabii. Alimuita akamwambia njoo nje. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna vitu vingi maishani tunaweza kuvipitia, lakini watu ambao wanaweza kutusaidia ni manabii waliojitambua.
Yes.
Na kama nabii mkuu Dr. GeorDavie kwa nafasi yake ni mtu aliyejitambua. Amekaa kwenye hiyo nafasi akifufua maisha ya watu. Nimekuwa nikishuhudia akisimama mbele ya watu, uchumi ulikuwa unafufuka, vitu vingi vinachipuka ndani yake, kwa sababu yeye ndani yake Kristo Yesu anaishi kwa viwango vya kuwabariki wengine. Anawapa wengine nafasi. Kwa hiyo mtazamaji, unavyotutazama mahali hapa, nataka nikwambie uchukue tu haya maneno yetu. Hatukuja mbele yake jinsi tulivyo leo. Tulikuja tukiwa tumechoka, akatufufua. Tulikuja tukiwa hatuwezi, akatusaidia. Yaani ni kama mtu Mungu amemuweka mahali pa juu awashikae wanadamu wengine mikono. Anakuambia twende, inawezekana. Inuka, inawezekana. Tembea, inawezekana. Kwa hiyo habari tulizo nazo kuhusu nabii mkuu, mimi nina habari ya kwamba amebeba uhai. Ni sawa, unajua kama alisubutu kujitofautisha. Kwa miaka ya nyuma sana nilikuwa namsikia baba akisema maneno machache kazi kubwa. Alikuwa anawaambia wanadamu wasioelewa, jamani, tuhakikishe hichi kitu tunakifahamu. Alikuwa anawaambia watu wasioelewa, unaniambiaje kwenye huu ugonjwa nitatoka? Kama mimi aliniambia kwamba hutalia tena. Yaani wakati ananiambia sitalia tena, nilishafiwa na watoto 4 tumboni. Nimezika na kuzika na kuzika. How comes anakuja ananiambia utalia tena? Hivi unamsaidiaje mtu kisaikolojia mpaka akae vizuri? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie mtazamaji wangu, kuna uwezekano mkubwa sana kwenye nguvu hii tunayoizungumzia. Amekuwa akirelease nguvu ya Mungu kwenye maisha ya watu. Watu ukiangalia, hata unavyoangalia GeorDavie TV, watu wanalia, watu hawaelewi, wanamuona Yesu ndani yake.
Kabisa. Yes.
Na mpendwa mtazamaji, na naona mambo yanazidi kukolea kuwa mazuri zaidi na watumishi wanazidi kuzungumza kile kitu ambacho wamejifunza kupitia kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Tunapata breki kidogo alafu tutarudi tena. Naam, basi tukiwa tumerudi tena katika kipindi hiki cha Jukwaa la Watumishi, na hapa kumbuka niko na watumishi wa Mungu ambao wanatumika chini ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na leo kama nilivyokuambia nimebahatika kuwa na mapastors, wachungaji ambao kwa kweli wanaweza wakawa wana kitu ambacho kitakusaidia wewe mtazamaji wetu kwa kile ambacho wamejifunza kwa kumwangalia baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Tumemsikia hapa Pastor Liz amezungumza vizuri sana.
Sana sana.
Labda nirudi kwako Mchungaji Zimani.
Ya, ni kweli Christina kwamba tume experience mambo mengi kwa miaka mingi ambayo tumefuatana na baba, tumejifunza mambo mengi, Tumemuona jinsi gani Mungu anamtumia.
Labda samahani, kabla hujaendelea, unaweza kumwambia mtazamaji wetu kwamba umekuwepo kwa kumfuatilia baba kwa muda gani?
Okay, mimi kama mimi nimeweza kufuatana na nabii mkuu ndani ya miaka 12.
Wow.
Kwa hiyo ndani ya miaka 12 nimeweza kufuatana naye na nimeona mambo mengi jinsi ambavyo Mungu anamtumia kututoa mahali fulani na kutupeleka mahali fulani. Kwa sababu kama alivyozungumza hapa mwenzangu Pastor Liz kwamba hatukuwa jinsi tulivyo, ni kwamba kwa nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yake imebadilisha historia za maisha yetu. Imetutoa mahali na kutupeleka mahali. Imetutoa utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo tumeona hayo yote. Kwa hiyo napenda kumwambia mpenzi mtazamaji ya kwamba manabii ndo watu pekee ambao Mungu anawatumia kuwafikisha watu kwenye makusudi ambayo Mungu anataka wafike. Na kwa agano hili ambalo Mungu amefanya pamoja naye ndilo ambalo sisi kama wana chini yake tumetembea ndani ya hilo agano, na ndo ambalo limetubadilisha, limetutoa huko tulipokuwa. Kwa hiyo tumedumu kuona hayo yote, Mungu akimtumia kwa mkono wenye nguvu. Tumeona kwamba hata vile vitu vigumu ambavyo vilikuwa haviwezekaniki, kupitia mkono wake wenye nguvu, kupitia nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani yake, vitu vigumu vimewaacha watu. Unakuta watu walikuwa wameshindikana, watu wanakunywa pombe, watu wanashinda disco, watu wanakutumia madawa ya kulevya, watu hawaoi, hawaolewi wakaoa, matumbo ya watu hayabebi mimba, watu wanabeba mimba zinatoka kama alivyosema Pastor Liz. Watoto wanne wamefia tumboni. Lakini kwa nguvu ya Mungu ambayo tume experience, ambayo iko ndani yake, imeweza kumfanya pastor leo amepakata mtoto. Na mtoto tunayezungumza ana umri sasa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, hayo ndo mambo ambayo tunaweza kusema tumeyaona kupitia upako wa Omega ambao uko ndani ya mtu wa Mungu.
Kweli.
Haya, kwa kweli hizi shuhuda na haya mambo ambayo tunayazungumzia hapa kwa kweli ni mambo ambayo yanagusa moyo, lakini pia yanakujenga mtazamaji wetu ambaye unaangalia GeorDavie TV. Labda nirudi kwako Pastor Mkumbo, na wewe katika kuongezea kwa haya ambayo wameyazungumzia, labda kuna kitu gani na wewe moyoni unaona hiki lazima nimshirikishe mtazamaji wetu? Karibu.
Asante. Ni kweli kabisa kama wenzangu walivyozungumza. Ni kwamba katika kukaa kwenye huduma ya kinabii au chini ya nabii ndani ya miaka takriban 12, kuna vitu vingi tumejifunza vya baraka sana.
Wow.
Kwanza kutembea na nguvu ya Mungu. Kuna sehemu mbalimbali kama mtumishi nikiwa natumika Mbeya, nilikuwa nikisafiri kwa neno la kinabii. Wakati nasafiri na neno la kinabii, kuna baadhi ya mambo mbalimbali tulikuwa tunaweza kutamkiwa kwamba kama ajali hivi. Tulikuwa tunaweza kuambiwa kwamba mtaziona tu nyie mnaamini nguvu ya Mungu na hamtaona kitu chochote wala hamtakutana na ajali. Na kweli tulikuwa tukitembea tunakutana na ajali, watu magari yameanguka, lakini unakuwa salama na unasafiri salama kabisa na hakuna kitu chochote unachoweza kuwa na wasiwasi wala nini. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba katika kazi anazotumika nao Nabii Mkuu Dr. GeorDavie tumejifunza vitu vingi vya baraka. Tumeona watu wakifufuliwa, tumeona watu wakiwekwa huru, watu waliokuja na magongo wakitupa magongo. Kwa nini? Kwa sababu wameona kitu kikubwa cha ziada anachotumika nayo. Na mara nyingi watu wanapoona kitu cha tofauti kinachoonekana kwa mtu, lazima wanataka kwenda ili wajifunze, waweze kuona ni nini alichonacho. Sasa unapochukua hatua kwenda kuona ni nini alichonacho na ukakiona, mara nyingi unavutika na kutaka kukiona na wewe. Au mfano unapokiona sasa tayari kuna kuja kuamini na kuleta mabadiliko kwa mtu. Kwa hiyo unachukua nafasi kusema kwamba mtazamaji anayetutazama kwa muda huu ya kwamba kuna vitu tulivyojifunza vya baraka sana tunavyokuambia sisi hapa kama watu ambao tumekaa ndani ya miaka 12, kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko kwako wewe pia iwapo utavifuatilia kwa jinsi ambavyo sisi tunakueleza. Ikiwa nguvu ya Mungu ilikuwa inaonekana kwa manabii wa kale ambao walitembea na ufalme wa Mungu na wakaonyesha kazi kubwa kwa kufufua watu, kwa kuwatamkia watu maneno ya baraka, kuitamkia nchi, wafalme wakabadilika hata wakafikia stage ya kuweza kumwamini nabii.
Yes.
Kwa hiyo leo kwa mtazamaji ambao tunatazama, ni wakati wako pia na wewe kuweza kuchukua hatua kwa haya tunayokuambia kwamba inawezekana unapochukua hatua ya kuamini maneno ya kinabii, kwa sababu sisi tume experience nao na tunaishi nao, kwa sababu tunatembea na neno la kinabii mpaka saizi na tunaishi nalo.
Kwa kuwa tumeona faida yake.
Kabisa.
Kuona faida ya maneno ya kinabii yamekuwa ni maisha yetu, maisha kwa familia yetu, maisha kwa ndugu zetu. Tumekuwa tukiwajenga hata ndugu zetu wale ambao hawajaamini, wanaamini, wanapokea. Kwa hiyo imekuwa kama connection kwa wengine ili kuleta mabadiliko kwa wengine waweze kujua vizuri nguvu hii ambao nabii mkuu anatumika nayo. Kwa hiyo sisi kama wana wa nabii ambao tumeona nguvu hii ikiwa ndani yetu, hata tunapotumwa kwenda kutumika mahala fulani, tumekuwa tukifanya kiurahisi kwa sababu tumeamini.
Yes. Kabisa. Yeah.
Na kubwa zaidi, unapochukua kuamini hii nguvu ukaiweka ndani, kwanza umwamini yule aliyekuachilia nguvu ikaja ndani yako.
Yes.
Utakapomwamini yule aliyeachilia nguvu ikaja ndani yako, ni rahisi kufanya kila kitu na kinaanguka. Kuna neno moja nabii ambao alitamka akasema kwamba kila mtakapokwenda hakuna ufalme wote utakaowagusa. Na ni sahihi.
Yeah.
Mimi kwa experience niliyo nayo ndani ya kutumika Mbeya ndani ya miaka 10, 9, nimeona vitu vizuri sana. Kwanza ile nguvu ikifanya kazi kiurahisi. Unapofika mbele ya ufalme wa giza, ufalme wa giza unasarenda. Kwa nini? Unasarenda kwa sababu una kitu cha ziada. Na watu walikuwa wakifika kujifunza kuona huyu mtumishi ana kitu cha namna gani. Lakini unapoelezea kwamba nguvu hii, mimi ni mtumishi nayetumika chini ya nabii mkuu, chini ya ngurumo ya upako. Kwa hiyo ukisema ngurumo ya upako wanaelewa kwamba ni nani anayetumika pale. Kwa hiyo unapoona kitu kama hicho wanataka pia kujifunza ili wajue ni kitu cha namna gani, kwa sababu kuna vitu ambavyo watumishi walikuwa wanatumika kwa shida, lakini unapoenda kuna unaviengua kiurahisi, wanashangaa. Kwa hiyo ndani ya ishara watu wanaposhangaa wanataka kujifunza kitu, wakione hichi kitu unakitoa wapi.
Sawa kabisa.
Yeah.
Wow, ni mambo mazuri kwa kweli. Mtazamaji wetu, bado tunaendelea kuwa sambamba nawe katika kipindi hiki cha Jukwaa la Watumishi, na niko na watumishi wa Mungu ambao wanatumika chini ya nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na wamedumu kuwa waaminifu kwa kumfuata na kumsikiliza kwa kila jambo ambalo anakuwa anawaelekeza katika maono haya ambayo yuko nayo baba yetu wa kiroho. Lakini pia kuna tetesi tetesi ambazo mara nyingi ninazisikia wageni ambao wanatoka nchi mbalimbali, hata wakiwepo hapa hapa Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, wanasema mbona upendo alionao nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, mbona ni upendo kama alionao Yesu Kristo? Sasa hilo nalo mnalitathmini vipi? Jamani, hamjasikia na nyinyi kwamba mbona ana upendo kama anaongea kama Yesu, ana upendo kama Yesu.
Tumesikia sana sana.
Na wengine hatukubahatika kumuona Yesu Kristo zaidi ya kusoma kwenye Biblia,
Kabisa.
Ni kweli.
lakini unakuta mtu anasema mbona anazungumza kama Yesu, anawafungua watu kwa upendo kama Yesu, inakuwaje?
Yeah.
Labda kwa dakika zetu ambazo tunaendelea nazo hapo, nirudi kwako Pastor Liz.
Mimi nakushukuru Tina. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba watu wanasema kwamba wameuona upendo na wakija wanauona automatical kwamba ule upendo uko pamoja na yeye. Unajua hata Yesu alikuwa ni mtu wa tofauti katikati ya wengine kutokana na ambavyo Mungu amemtofautisha na wengine. Kwa hiyo lazima kila anayekuja inakuwa ni kimbilio lake. Kila anayefika Ngurumo ya Upako kumuona nabii mkuu anakuwa nguzo ya maisha yake. Na habari hizi hata kwa watu wa kale waliopita, hupati shida kumuuliza Daudi kwamba wewe una uzoefu gani na Samuel. Hupati shida kumuuliza Naaman ni kitu gani kilikuondolea ukoma. Hupati shida kumuuliza mwanamke Mshunami kitu gani kilitendeka nyumbani kwako. Hupati hukosi kumwelewa mwanamke mjane wa Sarepta nani alifanyika kuwa baraka ukaongezeka. Kwa hiyo moja kwa moja utajua ni nabii Elia alikuwa pale. Na sisi leo tuna kila sababu ya kuzungumza uzuri ulioko ndani ya nabii mkuu. Amekuwa mtu wa tofauti. Kwanza kabisa anaposimama mbele ya watu, ni mara nyingi tumeona hata wanaotoka nje au yeye anapoenda nje ya nchi, mapepo ya kifa mbele yake. Ni kwa nini tujiulize basi? Unaweza kusema kwamba watumishi wako wengi, mbona wao pengine tunaweza kuabudu, lakini kwa nini mpaka wazungu wanasarenda mbele zake? Kimsingi unaweza kusema mzungu hana nguvu za giza, lakini anapotokelezea yeye kile kilichoko ndani ambayo ni nuru kwa watu wengine, yeye mwenyewe amekikubali kwamba kiwe nuru kwa ajili ya watu wa Mungu, kiwe nuru ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo sisi tunapoongea na wewe mtazamaji wetu, ujaribu tu kutuelewa. Jinsi tutakavyoendelea kuongea utatuelewa vizuri. Tunaiongelea nguvu ambayo imezama kwenye vizazi vya watu, ikafanya operation bila kupasuliwa. Tunaongelea nguvu ambayo imekausha kansa. Tunaongelea nguvu ambayo imeondoa mateso kwenye akili za watu. Leo hii watu wanafanya kazi zao kwa ufanisi kwa sababu uko upako wa Omega.
unaowanyang'anya watu matatizo.
Asante sana Pastor Liz. Nirudi kwako Mchungaji Zimani.
Asante sana Christina. Unajua umeongelea swala la upendo, jinsi ambavyo watu mataifa wanamkimbilia Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ni kwa sababu ule upendo wa Kristo upo ndani yake. Na ule upendo wa Kristo ndio ambao unavuta watu wengi kwa Yesu. Kwa lile pendo ambalo Yesu ameweka ndani yake ndilo ambalo linafanya sasa watu wengi wanapomtazama unawavuta watu kwake. Amedumu kuwapenda watu, amesimama kwa uaminifu kabisa kuwafungua watu siku zote za maisha yake.
Sawa kabisa. Basi tuko pamoja hapa, na kwa kumalizia tukija kwako Pastor Mkumbo.
Asante. Nashukuru sana.
Ule upendo alionao baba yetu umekuwa gumzo kwa watu, na watu wanasema kwa nini, mbona ana upendo, mbona anafanana kama Yesu, hata zungumza yake.
Yeah.
Labda Pastor Mkumbo, hilo unalizungumziaje?
Ni kweli kabisa unavyosema kwamba kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza akasemaje, mbona anafanya kama Yesu? Nikawa naambia ni sahihi, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema ukitaka kufanya kama yeye ufanane naye. Haikuanza kwake tu yeye anavyofanya sasa hivi, ilianza pia kwa Mtume Petro, kwamba ilionekana anafanya anafanana na Yesu. Na hiyo ukifanana naye kuna vitu utavifanya, utakuwa unafanya kitu sahihi mpaka watu wanasema mbona imekuwa ni yeye, na ni yeye sahihi, kwa sababu ni yeye anakuwa anafanya hicho kitu. Kwa hiyo nataka niseme tu kwa mtazamaji ya kwamba anavyoonyesha ule upendo, huruma, ni kwa sababu amekuwa kama yeye. Yaani Kristo akikuvaa akikaa ndani yako lazima unakuwa kama yeye. Na unapokuwa kama yeye mabadiliko lazima yaonekane na watu watakushangaa.
Yes, kabisa.
Ikiwa Petro anamwambia kutembea kwake imekuwa kama nani?
Yes.
Kama Yesu, ni kwa sababu alimkubali kumvaa, akakaa kafiti kama vile koti lilivyopimwa. Haleluya.
Sawa kabisa, mpendwa mtazamaji wetu ambaye umeangalia kipindi hiki cha Jukwaa la Watumishi ambapo tulikuwa na mapastors hapa. Labda kwa kumalizia, tukiwaaga watazamaji wetu, kwa kumalizia, mna lipi la kuweza kuaga nalo? Nikianza kwako Pastor Lizi.
Basi mtazamaji wetu, mimi nina kila sababu ya kukushukuru kwa sababu utaendelea kutazama GeorDavie TV, lakini jambo moja jua ya kwamba tunapomwongelea nabii mkuu tunaongelea uhai, kama jinsi ambavyo Mtume Paulo alisema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo uko hapo na Mungu atadumu kukutia nguvu kwa kutazama GeorDavie TV.
Sawa kabisa. Tukija kwako Pastor Zimani.
Asante sana, asante Christina. Biblia inasema katika ile Zaburi ya 32 mstari wa 8 ya kwamba nitakufundisha na kuongoza njia ipasayo, huku jicho lako likiwa linakutazama. Na sisi kama wana wa manabii tumedumu kufundishwa na kuongoza katika njia inayopasa, huku jicho la nabii mkuu likiwa linatutazama. Nawe mpenzi mtazamaji, tunatamani uje uyaone yale tuliyopokea na wewe uweze kuyapokea.
Sawa kabisa. Tukimalizia kwako Pastor Mkumbo.
Asante sana. Nashukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Nataka niseme tu kwamba manabii ndio waliotembea na ufalme wa Mungu, na ndio waliogusa watu, na ndio waligusa dunia, hata mambo mengi yakaleta mabadiliko. Tuseme kwamba pasipo nabii hakuna Mungu.
Aha, ni kweli kabisa. Mpendwa mtazamaji, tunakupenda sana. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki cha Jukwaa la Watumishi, na tunaamini kabisa haya yote ambayo watumishi wa Mungu, pastors hawa, wachungaji ambao wanatumika chini ya Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, tunaamini haya walioyazungumza yamekugusa na wewe moyoni mwako, na pia umeweza kujifunza kitu gani ambacho kiko ndani ya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie na watumishi kama hawa ambao wamekaa naye muda mrefu, miaka umeisikia mtazamaji, ni miaka mingi, na wanaweza pia wakashare na wewe kile kitu ambacho wamejifunza kutoka kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Mimi sina la ziada, ninaitwa Christina Ndagire. Asante kwa kututazama. Shukrani.